Mtoe wasiwasi.
Limerudi kwao.
Ya Bugana tunazungumzia pesa. So tunaposema leo Bugana limerudi kwao ni kwamba hela imerudi sehemu ilipokuwa inastahili kweli.
Chupa limeondoka na chai ulimaanisha nini pale?
Chupa limeamka na chai. Kwa sisi maisha ambayo tumekulia Uswahilini kwamba si kwamba mnaamka kwamba kuna uhakika wa kunywa chai asubuhi. Tunaona kama ni siku nzuri, umeona ni kama sikukuu. Kwa hiyo chupa kuamka na chai ni kwamba ni siku imeanza vizuri, siku imeanza vyema, siku imeanza na vibe, chupa kuamka na chai. So hiyo ndio slogan maana yake kubwa.
Billnass, ilisikika voice note yako kwenye mitandao ya kijamii ikielezewa kwamba baada ya Harmonize kuondoka WCB, ulisikika na voice note inasema kwamba sasa hivi Diamond anapata stress sana kutokana na Harmonize kuondoka WCB. Ndio maana tukawa tunamuona anatembea na mabodyguard 20, anafanya vitu ambavyo watu wakawa wanaona kama ni nonsense. Hebu tuweke hapa sawa, ile voice note kweli ilikuwa ni ya kwako? Na kama ilikuwa yako, mahusiano yako wewe na Diamond sasa hivi yakoje?
Kwanza nikutoe shaka, ile haikuwa sauti yangu. Nadhani sauti yangu hapo unaisikia na unaweza kwenda kuoanisha. Lakini pili, Diamond mahusiano yetu mimi na yeye yako vizuri, na ubaya ni kitu ambacho kilitokea kipindi anazaliwa mtoto na nini nini nini. Kwa hiyo pressure ya watu ilikuwa kubwa na nini nini, lakini ni brother ambao tunaheshimiana. Tale ni mtu ambao tunaheshimiana, Salam, kwa hiyo ilisha hivyo.
Na tutegemee labda siku za karibuni hapa, kwa sababu ilisemekana wewe na Alikiba na track ambayo inakuja, lakini muda mrefu mpaka sasa hivi hatusikii chochote ambacho kinaendelea.
Yeah. Kweli kweli kweli, swala la wimbo mimi na Ali imekuwa na comment nyingi sana. Tumefanikiwa kufanya kazi na ni kazi kubwa na ni nzuri, lakini unajua sanaa yetu sasa hivi ilivyo, nyimbo zinatoka na mipango. Huwezi tu kufanya. Utaratibu upo katika namna gani kazi itoke, lakini nikutoe shaka ni kazi nzuri na kubwa sana na utafurahi utakapoisikia, lakini na inaweza ikatoka kabla ya mwaka huu kuisha.
Mimi nataka unipe maksi zako kwenye nyimbo ya Uno ya Harmonize imetoka, nadhani umeisikia. Hebu nipe maksi zako mwanangu, ameperform kiasi gani? Asilimia zako wewe zinadondoka kwenye alama ngapi?
Mimi nilivyotoa Bugana ulipata wasaa kukutana na Hamo.
Hapana, sijapata wasaa kukutana naye.
So mimi nahisi kwenye swala la project kama nyimbo ya msanii yoyote ni vyema mashabiki wakatoa comment zao, umeona. Mimi kwa sikio langu la mziki nitatoa comment kwamba ni kazi nzuri sana sana, lakini sidhani kama ni vyema sana kwa msanii kuzungumzia kazi ya msanii mwingine, kwa sababu comment yote naweza kuitoa inaweza kuleta mtazamo wowote. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu na hata yeye hakutoa nyimbo kulenga wakina Billnass wasikilize, alitoa nyimbo kwa ajili ya Watanzania, wa Afrika na wapenzi wa mziki kwa ujumla, kwa sababu sisi
Huu ushindani ambao upo hapa wa media na media, labda wasanii fulani na wasanii fulani, unaweka katika sport gani? Kwa sababu nasikia kuna tetesi ambazo zinasema kwamba watu mnapata tabu sasa, tamasha gani mshiriki ama tamasha gani mlipenyezee macho sana. Huu ushindani upoje na kama wasanii mnakuwa kwenye engo gani?
yeah, ni kweli inafanya watu wanabaki dilema na inaua pia sanaa, kama ambavyo hata ukitazama game yetu sasa hivi imekuwa na changamoto nyingi sana. Saa nyingine unaweza ukapost chat labda ya radio, utakutana na comment chini pale, mbona ngoma za wasanii fulani hazipo? Kwa hiyo ule unafanya vitu vingi kuonekana kama hawa wanapendelewa au hawa wako hivi au hawa wako hivi.